Umtoboe mtu sijui yani umcharange ndo aje akuelewe sijui. Ah, bwana eh. Kwa nini unapenda kunipinga? Yaani kwa nini wanapenda kunipinga yani? Mimi kila ninachoongea yani mimi sisikilizwi, wananipinga. Hivi yule jamaa mimi unajua utakuja kumshusha mtu mabega, unajua kama vesti mwanangu. Afu dakika za mwisho watu wanachukulia poa, mimi naenda jela sasa ni muda huo. Jade, yani nimevurugwa, yani sitamani hata kwenda hivi, natamani kurudi hivi, yani naona kama nimechanganyikiwa. Nani anaforce hivi vitu? Nani anaforce hivi vitu? Vitu vya ajabu. Kwa nini anaforce hivi vitu? Na nani anaweza akaforce? Mimi nitakuja leo vitoboe.
Kevo.
Oa, nani je?
Ah!
Oa vipi?
Vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Kama kaa.
Da, yani mwanangu mimi nimevurugwa mwanangu, nimevurugwa.
Ah, siku hizi unaimba nini mwanangu? Naona unafanya mazoezi nini leo una rapu nini unajua?
Da.
Vipi?
Yaani mwanangu sijakuona kitambo ndugu yangu. Ila mimi nimevurugwa kwenye akili yangu. Unajua siendi mbele sirudi nyuma. Huko nilipotoka nimetoka nyumbani.
Eh.
Huko nyumbani huko nimeacha vurugu tu mwanangu juu.
Ah. Eh. Ah.
Vurugu tu huko
Nani tena? Nini panya road au imekuwaje?
hamna mwanangu, dharau.
Eh. Ah.
Dharau. Alafu maisha haya sio kweli ndugu yangu.
Mm.
Mimi ninapokuambia mwanangu. Alafu nyumbani mimi kila nikiongea sisikilizwi, tatizo lake. Naonekana mtoto wakati mimi nishakuwa sasa hivi. Mimi nishakuwa mwanangu.
Ah. Yaani umesikia mwanangu? Hiyo inatokea, hiyo inatokea kwa nyumbani tu, hiyo waga inatokea. Sababu wazazi bwana, kuna stage ikifika. Kama kuna mtu yoyote kwenye familia amekuzidi kipato, huyo ndo anasikilizwa, sio wewe tena.
Sio kwamba amezidi kipato, kwa hiyo mimi sina kipato ndo asinisikilize. Wakati mimi mwenyewe kaka. Eh? Sasa kama wewe sasa hivi dada yako au mdogo wako wa kike ambaye umemzidi au wewe amekuzidi ambaye dada yako.
Mm. Mm.
Alafu ukisikia na kuna mambo fulani wewe
Ah, we ndugu zetu hawa wa kike inabidi tuwachunge hawa.
he. Wewe yaani mimi ndo sitaki kabisa, yani mimi sitaki kabisa mazoea ya ajabu ajabu yani mwanangu.
Ah, inabidi tuwachunge.
Sitaki kabisa mazoea ya ajabu. Unajua michongo ipo vipi?
Mm.
Unajua michongo ipo vipi pale nyumbani anachokileta sasa hivi?
Mm.
Kwanza mjomba mwenyewe na mind, si umeelewa? Mashangazi yote yani jau.
Eh.
Si umeelewa? Yaani baba mdogo peke yake ndio namuona jeshi yani anaungana na mimi.
Mm.
Lakini alobaki wote wa shamba, yaani bi mkubwa mwenyewe hapo nyewe ndio nimetoka kuakiana naye huko mwanangu.
Ah. Eh. Hadi bi mkubwa.
Nikaona bi mkubwa naye ndo analeta slogan zile zile ndugu yangu. Ujue sisteri, umeona sisteri yule pale.
Kwani imekuwa? Eh. Eh.
Hatua alofikia sasa hivi anaweza kwenda kukaa sehemu nyingine na mtu mwingine.
Kabisa si mkubwa yule, yule mkubwa yule.
Unajua zile mkubwa. Sasa basi saa akatokea huyo mtu.
Eh. Yaani kwamba barua ya uchumba au mtu gani? Si ndio?
Yaani mtu anataka kuleta barua uchumba. Si unajua zile mwanangu.
Ah, ujue Kevo, hiyo ni jambo jema kwa sababu ujue madada wanapopata watu inabidi watoke, mtoto wa kike atoke, hela ingie kwenye familia.
Shit.
Kwa hiyo kama kapata mtu sawa, ni sawa tu, mwache aolewe.
Wewe hujajua mwanangu, yaani wewe hujajua, hujajua na hujaelewa. Yaani wewe hujajua afu hujaelewa. Hujajua afu hujaelewa.
Yaani analazimika.
Yaani huyo mtu mwenyewe hujamjua vizuri. Mimi nilipokuja kumjua vizuri, mavi.
Mm. Ah, miausho miausho.
Bora atake kuwa miausho ndugu yangu, ningesema kweli huyu tabia yake ya miausho.
Eh.
Mimi dakika za mwisho najua ngali ngali nini milenji.
Mm.
Unajua zile mibugatti, Lamborghini, Subaru, McLaren,
Ah, bwa shemeji fulani hivi. Mm. Mm.
mabalo.
Yaani?
Yaani kutoka gari mimi nawaza dada yangu alivyokuwa mzuri vile, Bugatti nini le nini Crown, mitumba.
Mm. Mm.
Achukulia poa nini mwanangu? Yaani jamaa anataka kuja kuleta barua, anauza mitumba.
Mm.
Boma hapo. Sasa ujinga huo rafiki yangu wewe dada mzuri yule pale afa anakubali tu kifofu eti. Eti oh, mimi nimemlizia, umemlizia kitu gani wewe? Umemlizia vipi? Mimi nitaishi naye kwa shida na raha. Kaishi naye pale boma pale. Kwenye mabalo yake, kaishi naye kwenye mibalo yake pale. Yule si chizi yule rafiki yako. Mimi nimeona mtu wa maana afu naye mwenyewe sasa bi mkubwa anacharaza.
Asa. Mm.
Afu yeye mwenyewe dakika za mwisho namuelekeza, wao sisteri vipi nao na unakubali? Anakwambia mimi eti
Amempenda ni Yesu ndo anasema kampenda. Mara ba.
Baba mambo.
Kampenda wapi miausho tu. Hivi hata wewe dada yako mkikopoa ndo ana wewe mwanangu, mimi sijakubali hicho kitu. Mimi sijakubali na siwezi kukubali hicho kitu kamwe.
Kwa
Maisha. Mimi nakwambia tunawashana pale.
changamoto ni jamaa na anauza mitumba. Eh? Au kuna nyingine?
Eh. Nyingine ipi ana kazi gani? Anauza mitumba.
Basi.
Basi ana kazi nyingine, shughuli yote ana.
Kama ni mtu fulani mwema.
Tena yupo na sijui kama ana ofisi yule atakuwa mtembeaji tu. Mimi sina kwambia yule mtembeaji tu.
Umesikia?
Lakini mimi nishaambia pale mtaani huyo jamaa aoi. Oya we, aoi. Yaani bila kupaki range pale, bila kupaki clown pale mtaani. Huyo aolewi yule pale system. Ndugu yangu mimi ninapokucha. Ah, na hapa nyumbani yenyewe sirudi. Yaani hata wewe kwanza unaenda wapi ndugu yangu? Au ndio ulikuwa unakuja kuniona mimi?
Mimi nipo tu kwenye mizunguko mizunguko.
Mwanao. Ah, ujue kitambo sana tujaonana ujue mwanangu. Toka umeondoka umehama huko. Hatujasomana, sema mtaa huu si wako, unaujua.
Amini ndugu yangu.
Eh, bwana mimi bwana ndo hivyo, nimetoka nyumbani huko nimekiamsha. Hapa yenyewe nilikuwa naenda hivi sielewi naenda wapi, ndo hapo ulipo kuna natani nini hasira, si unajua nini? Huwa nimekiwasha mwanangu, wajomba wote miausho. Unajua bado kidogo niwashane nao, nipigane naye yule mjomba yule. Yaani yule mjomba ningemtia ngumi moja yule. Hapo anaongea ongea ushamba tu dakika za mwisho yeye watoto wake wameolewa na wanaume ambao wana hela huko fresh mwanangu. Mi gold gold nini si unajua wewe.
Kweli.
Ah. Alafu mimi dada yangu hapo anaye anashupalia. Nikamwambia wewe mjomba, wewe mjomba, nitakuwasha wewe.
Kwa hiyo sasa
Ah. Mimi sitaki muuza mitumba mwanangu. Wewe unaelekea wapi?
inaingia hivi harakati harakati.
Ah, una harakati.
Unajua.
Ah, kumbe una harakati huko mitaani sasa hivi huko.
Naingia harakati.
Mbona sasa usemi ndugu yangu unakuja kuja?
Hamna town, harakati town. Huku tu kuna mzigo nilileta basi.
Ah.
Ni harakati zangu mimi town.
Basi fresh kama vipi mimi mtaani twenzetu basi tukape hata hai. Mimi najua nimekiamsha. Ila nikirudi na kwa mstaarabu kwa sababu ndugu yangu upo hapo mwenyewe, si unajua bi mkubwa hajakuona muda. Au una harakati nyingine?
Mimi hapa mtaani tena sipitii. Mimi hapa tena napitia hivi.
Eh.
Hapa nilikuwa naingia hapa nikachukua bodaboda.
Tukachukua boda boda. Kwa hapo unaondoka.
Hapa.
Ah, basi sawa ndugu yangu. Mi au sikia. Toe basi hata kijero kwanza mwanao nikapate kichugaa kwanza. Ah, manake nimevurugwa hapa na pale yenyewe nimeomba hela ameninyima. Wananijua kabisa fujo zangu. Wanataka kaje katuashie hapa, afu anataka kavute kule aje tena tuashie. Oh, ndio tunaelewa ndugu yangu. Mimi sijaacha, au umeacha?
Mimi nimepumzika. Hapa sema hapa mimi hapa nataka nichukue bodaboda kwa sababu hapa nilimletea mtu nguo.
Ah. Eh. Nguo.
Najua yeye nguo. Nimletea nguo kadhaa pale basi. Hapa mimi nataka hamna za kuvaa tu hivi, unajua.
Ah, alizisahau geto kwako.
Mimi hapa nataka niingie ofisini boma pale. Niende nikaangalie mambo yanaendaje pale. Sababu tunajua nauza uza nguo za mitumba hivi kwa mtu aliagiza. Ndio nikamletea hivi. Kwa hapa mimi na hela mzigo kamili.
Kweli mtumba. Kweli mtumba. Mtumba sana kwa na dawa zao zile. Wewe unauza mtumba ndugu yangu.
Nauza mtumba hapa, nikuja kuchukua hela tu hapa, nimemwachia mtu mzigo hapa, naingia hivi.
Ah. Da mtumba hiyo. Basi ana noma mwanangu, wewe komaa kwenye mtumba.
Baridi, wewe tafuta hela tu mwanangu, au unaitwa?
Ah, nije basi ojero ndugu yangu ni wapi?
Mimi hapa na hela tu ya mzigo ambao naingia nao town. Huo hapa nikisema nitoe hela tena inakuwa sio.
Ah?
Wewe angalia angalia hivi unaweza kukutana na shemeji yako yoyote mwenye hela akakupa. Tafuta tafuta mwanangu Kevi.